Tunajenga leo chuo cha VETA cha ngazi ya mkoa. Mimi nasema kwa kweli kile chuo sio ngazi ya mkoa, ni ya taifa. Hiki chuo mimi nianza kukiomba mwaka 2012 bungeni. Nisiwe mchoyo wa fadhila. Tulipambana mimi na mbunge aliyekuwa mbunge wakati huo wa Karagwe, Mheshimiwa Brandes, sasa hivi sio mbunge. Tukashirikiana tukapambana kweli kweli kwamba Kagera hatuna chuo cha hadhi ya mkoa. Nishukuru serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Magufuli imetusikia sasa, imetupa fedha bilioni 20 na zaidi, hadi 22. Chuo kinajengwa hivi ninavyoongea, kuna Wachina zaidi ya 150 pale site wanajenga usiku na mchana. Chuo kikubwa kitatoa mafunzo ya ufundi ya kila fani, kushona, kuchomelea vyuma, kukarabati magari, kompyuta, hadi uvuvi, hadi ufinyanzi utafundisha pale. Na utakuwa wanakaa pale, wanafunzi wanalala pale, mabweni yatakuwepo, karakana zitakuwepo, kizuri. Katika nyanja za elimu tunafanya vizuri hivi kama nilivyoeleza. Tumekarabati shule za msingi. Hapa na kitabu changu ambacho nikitoa kwenye mkutano mkuu wa wilaya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu kuelezea ilani ilivyotekelezwa. Nimeeleza miradi yote humu ndani. Yote yote yote. Iko mingi na kina kurasa 119. Na kila ukurasa una picha na maelezo ya kila mradi, na hiyo yote imo. Hata hiyo chuo kimo nimeweka michoro hapo na picha itakavyokuwa. Kwa hiyo katika sekta ya elimu nayo imeelezwa vizuri. Tunakarabati shule za msingi za zamani, nyingine zinajengewa vyoo ambazo ziko na vyoo, madarasa yanaongezwa, nyumba za walimu. Hatuko vibaya sana katika madawati na nini, tunakwenda vizuri.
Madawati pia. Ya, mimi nafikiri kushukuru kwa hayo, na nadhani sasa nikupatie nafasi ya tathmini yako kama mbunge, tathmini yako ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano.
Kuna moja ambalo sikulisema kwenye kilimo, labda ni la muhimu, nasema kwa sababu ya umuhimu wake.
Ndio. Karibu.
Niliruka kwa nilisahau tu kilimo, nikasema tunalima kahawa, ndizi, maharage, miogo, nini. Mimi na wenzangu tumeshirikiana tukajenga kiwanda cha nyanya, cha kusindika nyanya pale Bukoba, Bukoba vijijini.
Kiwanda, okay.
Tumeanza mwaka 2016 baada ya katika kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba awamu yake hii iwe awamu ya viwanda, uchumi wa viwanda ambao utatupeleka miaka mitatu ijayo, mitano ijayo katika uchumi wa kati. Na mimi nikatafuta wenzangu tukashirikiana, tukafanya fanya ubia, jenga kiwanda hicho, kimekamilika. Mwezi Januari, mwezi Februari kimeanza uzalishaji wa majaribio. Tumeshauza uza humo maeneo ya Kagera. Kama sio corona tungeshafika sasa hivi Geita na Mwanza na baadaye Dar es Salaam na mikoa mingine kama Dodoma. Kile kinakula kwa siku moja kina consume tani 15 kwa siku, kilo 15,000. Sasa tuombe Mungu hii corona tuepuke, tuvuke salama, kiwanda kianze kazi vizuri commercially, kibiashara, wananchi watapata soko la nyanya, watalima nyanya sana sana, kwa sababu hizo kilo 15,000 kuzipata kwa siku moja sio shughuli ndogo, kwa siku moja saa 24. Sasa tutajitahidi na wenzangu wale, tutaleta matrekta ili watu walime kwa kisasa trekta, baada ya kulima kwa hatua mbili kwa siku kwa jembe la mkono, walime eka mbili kwa siku au tatu kwa trekta. Tutaleta mikopo hiyo kwa mkopo, tutakuwa tunalipa kwa mkopo, mikopo ya mashine za kumwagilia, kama maji yako bondeni huko apige maji aweke shamba lake amwagilie. Tutaweka mikopo na mipira hiyo ya maji hiyo, mikopo ya madawa ikiruhusiwa kwamba yanafaa kama wasipokataa wataalamu, mikopo ya mbolea, mikopo ya mbegu, mikopo ya nini, ili watu walime kwa wingi wapate kuleta nyanya kwenye kiwanda pale wapate pesa. Kwa hiyo kilimo vile vile, hiyo nilikuwa nimesahau, ni jambo kubwa sana. Mimi ni mbunge, nimekuwa mbunge tangu 2010. Wakati huo Mheshimiwa Magufuli akuwa rais, amekuwa rais 2015. Lakini ni mwananchi, nimekuwepo hapa. Mimi umri wangu umekwenda kidogo, sio sana. Nimeona marais wote waliotangulia. Niseme ukweli kutoka moyoni mwangu, sisemi ili kumfurahisha yeyote, nasema ukweli. Sijaona mtu mwenye uwezo, Mwenye kuchapa kazi na mwenye akili kama Rais Magufuli. Katika muda mfupi wa miaka 4 hii, maana sasa leo tunaongelea tunaenda watano, mambo aliyofanya katika muda huu, unasema utafikia miaka 20. Utafikia miaka 20. Tunapozungumzia kwa mfano kujenga reli ya umeme kutoka Dar es Salaam kuja hivi. Kama umeenda Dar es Salaam umeona pale stesheni ile reli utashangaa. Inapita juu kwa juu. Utafikiri ni gorofa, inakwenda hivi manguzo ya zege makubwa mpaka itoke nje ya mji. Na imeshafika Morogoro. Sasa hilo ni jambo kubwa. Kujenga bwawa la umeme ambalo alitamani alijenge Rais Nyerere, lakini haikuwezekana wakati ule. Yeye amelianza kulijenga, ambalo litazalisha umeme megawati 2100 na zaidi. Zaidi ya mambo tunao leo. Tutaweza kuuza umeme Kongo, tutauza umeme Rwanda, tutauza umeme Kenya, tutauza umeme kokote kule. Juzi tulikuwa kwenye mkao miradi pale Singida, wameweza kujenga njia kwenda kupeleka umeme Kenya, sababu tutakuwa na umeme mwingi sana. Sasa barabara ndio tumesema hapo mwanzoni, jimboni kwangu na kote tunaona huku kwenye nchi barabara zinajengwa, madaraja yanajengwa. Nimesema kuondoa ada kwenye elimu, elimu ikawa bure, si jambo la yaani mtu wengine hawaelewi. Elimu si bure. Elimu ina mimi na shule, elimu ni gharama kubwa sana. Mimi shule yangu moja ya Bukoba kwa mwaka mmoja chaki peke yake inakula milioni 10, shilingi milioni 10 chaki peke yake. Shule moja iko ina wanafunzi 600 tu. Sasa yeye anasema elimu bure nchi nzima, ameondoa ada. Sasa nimemwambia umeme vijijini, ameingia amekuta vijiji 2000 vina umeme, leo 9000 kasoro vina umeme. Sasa mambo ukianza kueleza mwingine anaweza kukushangaa. Nikisema sijaona mtu mwenye uwezo na akili na kujituma na kufuatilia kama Rais Magufuli. Naomba mnielewe. Na nimekuwepo mimi bungeni hata kabla hajawa rais, nimekuwepo kwenye, naona mimi nimesoma chuo kikuu bure miaka ile za Rais Nyerere bure. Leo imerudi sasa, wanapata mikopo vijana. Kuna ile elimu ya mikopo ya elimu ya juu, ameongeza pesa mle karibu mara ngapi, si maradufu mara ngapi, si mara 4 alikuta inatolewa na leo anayotoa yeye. Watoto wanapata mikopo, wanasoma, mambo ni mengi sana. Rushwa imeshuka sana. Ni mwanasheria nilikuwa nashinda mahakamani, najua ninachokisema. Rushwa imeshuka sana. Zamani bila rushwa, bila kutoa kitu ulikuwa ni mchezo tu. Sasa hivi hakuna habari ya rushwa. Ipo, sio kwamba imeisha, lakini imeshuka sana sana sana. Hata wanaoangalia wale international nini si observers nini wanasema kwenye taarifa zao tunazisoma. Kwa hiyo mambo yanakwenda makubwa makubwa sana, ambayo nikitaja hapa nitakaa mpaka sijui muda gani. Makubwa sana, mengi sana.
Okay. Ndani ya chama, kama mwenyekiti wa chama, unadhani kaleta vitu gani tofauti ndani ya chama?
Ndio. Sasa kwa sababu ni mchapakazi, hapendi maneno maneno bla bla, maana watu wanapenda maneno wengine. Mtu akipata jukwaa au nafasi maneno maneno maneno, yeye ni anapenda kazi. Ameingia akaunda tume ya Dr. Bashiru ili kuanza kuchunguza mali za chama. Maana chama hiki cha Mapinduzi kina mali nyingi, lakini zilikuwa zinatumiwa na watu wanajinemesha tu. Dar es Salaam ina miradi mingi sana, maka parking, viwanja nini, lakini vilikuwa havina ufuatiliaji. Wamevi streamline, wameviweka kwenye mfumo. Leo Dar es Salaam wanatengeneza hela nyingi sana chini ya Rais Magufuli baada ya kuingia kwenye uongozi wa chama. Kinakwenda vizuri. Lakini ameipa CCM nguvu. Hata ukienda wilayani, hata kwenye kata, chama kinaheshimiwa sasa. Na anasema wala yeye haoni kigugumizi, anasema chama ndio mtawala. Atakayesumbua nyie vijana, nyie viongozi wa chama, hataki kazi. Kama mimi nilimteua ataondoka, anasema. Sasa chama kinafanya kazi, maana chama kinatoa sera, kinatoa ilani, kinakwenda vizuri. Na nchi inakwenda kwa kufuata matakwa ya chama, sababu chama ndio chama tawala hiki. Ilani inayotekelezwa ni ya CCM. Ukija na vya kwako huko utakaa navyo kwako huko. Sisi tuna ilani ya CCM tunaisimamia. Na hapo bungeni ambako mimi ndio mtendaji mkuu wa chama, katibu wa bunge wa CCM, tuna katiba ya Chama cha Mapinduzi, tuna miongozo mbalimbali, tuna kanuni za uendeshaji wa chama, tunafuata hizo. Tuna kamati ya uongozi, Waziri mkuu ndio mwenyekiti, mimi ndio katibu. Tuna kamati ya wabunge wote wa CCM. Waziri mkuu ndio mwenyekiti, mimi ndio katibu. Tuna sekretariat ambayo mimi ndio mwenyekiti. Tunakaa mara kwa mara kuangalia mambo yanavyokwenda, utendaji wa wabunge, hata mawaziri wote na CCM wale utendaji tunaangalia kama tunatekeleza ilani au tunatoka nje. Sisi tunasimamia ilani yetu ndio itekelezwe, iwe bungeni iwe nje ya bunge. Kwa hiyo kwa kweli katika chama mambo yameenda vizuri sana.
Mimi nikushukuru sana, yangu nimemaliza. Kama na kwako labda muhimu pia kujiuliza, karibu.
Mimi nimesema yote, nimemaliza. Nashukuru kwa nafasi hii, fursa. Tuna mwaka 2020, bahati mbaya ugonjwa ambao umetukumba sana, ugonjwa wa corona, ni matatizo makubwa. Niombe wananchi wenzangu tufuate maelekezo ya serikali na wataalamu wa afya. Yote tumeshaambiwa, sina haja kurudia mambo ya kunawa mikono au kutumia sanitizer, kutumia hizo barakoa. Nimeivua hapa kwa sababu ya kuongea hili kwa muda mrefu, lakini nisingesikika, na bahati nzuri mko mbali, hatujakaribiana. Tusiende kwenye mikusanyiko ambayo haina maana, haina tija. Hata juzi nilisema hata kanisani, nilisema tena mbele ya paroko, nilikwenda kwenye kusali kwa mimi ni Mluteri, nisali kwa wa Roma, Roman Catholic. Nikasema ningependa kwa kweli watu wasiwe wengi kanisani, wakae mbali. Kama mlikuwa na ibada moja au mbili ziwe nne, watu waje kwa nusu saa wakae waondoke, kusiwe na mikusanyiko. Baadaye kaenda kwenye redio pale, redio Bukoba, nikasema misiba tunapenda kuzika ndugu zetu wanaofariki, lakini msiende harusi, msiende harusi kama inaweza kuwa iahirishwe, tusubiri, au kama lazima ifanyike basi fanya watu watatu tu, bibi harusi, bwana harusi na mashahidi wawili, kwa sababu mikusanyiko hii ni balaa, tutakwisha. Kwa hiyo labda ndio nitaka niongeze nisisitize tu hilo, nishalisema mwanzoni.
Yeah. Nitaka
Alisema mtu mmoja wa China, Jack Ma, tajiri mmoja wa China, alisema mwaka huu 2020 hata kwa wafanyabiashara, sio kufanya biashara au kutafuta faida kwenye fedha, ni mwaka wa kubaki hai. Plan to remain alive. Yani iwe ndio mpango wako. Panga kubaki hai. Ukibaki hai ni faida kubwa tayari. Mengine yatafuata baadaye miaka mingine huko. Kwa hiyo na mimi nataka nisisitize hilo kwa kumalizia.
Nitaka nisahau kidogo kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la kupiga kura. Hali ikoje kule Bukoba vijijini? Hali inaendeleaje?
Ndio. Daftari liliboreshwa tu, hata juzi nilipokuwa kule wiki mbili tatu nilikwenda pia, mimi nachomokaga weekend nakimbia naenda narudi tena bungeni. Nilikwenda nikakuta kazi inaendelea, zoezi linaendelea. Kulikuwa na shida moja kubwa sana, lakini baadaye walishughulikia wakaisimamia wale viongozi. Kituo kimoja unakuta majina 200 wanasema watu waboreshe, lakini akienda pale jina limo kwenye daftari na kila kitu, kijiji chake, anakopigia kituo chake cha kura, yote yamo. Sasa ameitwa nini kwenda kuboresha nini? Oh, mara picha haionekani vizuri, mara nini. Kumbe ilikuwa ni makosa tu ya uangaliaji, lakini kwa hiyo baadhi waliboresha, lakini baadhi.